Nairobi.
In other news, Dakatcha woodlands in Magarini, Kilifi County spans over 2,000 square kilometers. It is home to different animals, but most significantly, species of birds which are only found there. The forest is also of great significance to the local population that depends on it for traditional herbs. Despite this significance to human and wildlife, appetite for land and charcoal burning pose a great risk to its conservation efforts. Ken Gashuhi tells us more.
Distance, Dakatcha woodlands in Magarini, Kilifi County appears calm and attractive to the eye. The forest, which covers over 2,000 square kilometers, hosts rare bird species which are at risk of extinction in the world.
Na Dakatcha Woodland ni sehemu ya msitu ambayo sasa umuhimu wake wa kwanza kizungu tunaita IBA, Important Bird Area, ambapo hapo ndani sasa tuko na golds zetu. Tunaziita dhahabu kwa sababu siku nyingine zinapatikana bali zinapatikana Dakatcha.
Dakatcha woodlands and the neighboring Arabuko Sokoke forest are the only places in the world where you can find the Clark's weaverbird. Patrick Changawa, the secretary to Dakatcha Conservation Group, says that this is the only breeding ground for this and other rare birds.
Na ndege wa kwanza kabisa ambaye anafanya Dakatcha itambulike ni Clark's Weaver, ambaye tulibadilisha jina na tukamuita Kilifi Weaver kwa sababu hakuna mahali kwingine anapatikana, ni coast hii na anapatikana Dakatcha Woodland. Na ndege mwingine pia tunamuita Sokoke Scops Owl, ni aina ya bundi mdogo ambaye anaonekana mzuri kabisa na hakuna mahali kwingine anapatikana. Na pia tuko na wanyama wadogo wadogo sengi, ambayo kwa kizungu tunaita golden rumped elephant shrew.
Apart from these birds, this forest hosts dozens of elephants from the neighboring Tsavo National Park during the dry seasons. The residents also source fruits and herbs from its flora.
Kuna nyuki, kuna ndovu mmoja ambaye haondoki. Kuna miti ya kiasili iko hapo ndani ambayo wazee walituonyesha hii miti mtu akiwa mgonjwa anaweza kula tena akapona. Kuna kile chakula cha kiasili ya yetu sisi Wawata.
Wachungaji wetu wakienda msituni mara nyingi hawabebi chakula kwa sababu wanajua kuna matunda ambayo watapata msituni na watakula.
Despite all these benefits, conservationists have warned of continued encroachment. On several occasions, the residents have held protests over land grabbing here.
Walishaweka hizo beacons, wakaweka hiyo mipaka ya mzungu na jamii. Kwa hivyo kama ilikuwa hivi ndivyo walikuwa wakisema kwamba ni mipaka, hakika wamekosea, si hapa. Na sisi vijana tulikuwa tumesema, tulikuwa tumekasirika sana na hii. Hata hii barabara mnayoiona saa hii, sisi vijana tumeamua kwamba tutaipanda miti hii.
Kitambo tulikuwa na 32,000 hectares, lakini kufikia sahihi tunaongea kuhusu 10,000 hectares kwa sababu ya encroachment.
The residents have also called on the government to rein on wanton destruction of the forest, charcoal burning and illegal farming activities within Dakatcha. Ken Gashuhi, KTN News.
Now for some good news from the Pearl of Africa. Uganda's President Yoweri Museveni says he is no longer infected with COVID-19.